Vipodozi hivi vikiwa upande huu wa Tanzania ni haramu kuvitumia, lakini vikiwa upande huu wa nchi jirani ya Zambia, kwao ni bidhaa inayotumiwa na kupendwa sana na watumiaji, haswa akina dada. Hakuna mpango wowote madhubuti unaoweza kumzuia mtumiaji au muuzaji wa vipodozi wa upande huu wa nchi ya Zambia, ambako umbali wake kutoka nchini Tanzania hauzidi hata hatua 5, kuvusha vipodozi hivi vilivyopigwa marufuku nchini Tanzania kuingia. Unaweza kujionea mwenyewe namna ambavyo bidhaa za Tanzania zikivushwa kuelekea nchini Zambia kwa kubeba kichwani, baiskeli na hata bodaboda. Sikwambii wale wanaotumia njia za panya kuvusha kwa wingi bidhaa hizi hatari kwa matumizi ya binadamu. Hii hapa ni shehena ya aina mbalimbali ya bidhaa za chakula, vinywaji na vipodozi ambazo zimekamatwa na kuhifadhiwa ndani ya ghala hili, vingine vikianza kutoa uvundo na harufu kali. Vipo hapa katika mpaka wa Tunduma vikisubiri kuteketezwa. Huyu hapa ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya chakula na dawa Tanzania TFDA Agnes Sita Kijo akieleza mchakato wa uteketezaji wa bidhaa hizo.
Viko hapa kwa sababu tunasubiri kukamilisha taratibu za kisheria tu ili tuweze kuharibu hivyo vipodozi, kwa sababu hatutaki tufike mahali pia utaratibu wa kuharibu ukawa unakiuka sheria pia zingine za nchi ambazo ni halali zimepitishwa na bunge letu tukufu. Kwa hiyo nia yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ukifika wakati wa kuharibu, basi taratibu zote za nchi ziwe zimefuatwa.
Yusto Alois ni mkaguzi wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA katika mpaka wa Tunduma.
Ni mzigo wa vipodozi kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, ambao ulikamatwa kwenye tenki la kubebea mafuta kutoka nchi jirani kwa kushirikiana na idara ya mamlaka ya mapato ilifanikiwa kulikamata lori hili, na hivyo ni mzigo ambao unasubiri kuharibiwa kwa muda mwafaka utakapofika, kama alivyosema mkurugenzi, kwa kukamilisha taratibu za kisheria, basi mzigo husika utaharibiwa.
Naye meneja wa forodha mkoa wa Songwe Jomi Masan Sindo anaelezea namna ambavyo idara yake imekuwa ikishughulikia kudhibiti bidhaa mbalimbali zinazoingia katika mpaka wa Tunduma.
Katika mpaka wetu bidhaa ziko za aina nyingi sana tunazozikamata. Hizi mlizoziona hapa ni chache, lakini nyingi wengine wameshalipia kodi, wamechukua pamoja na adhabu zake. Kwa hiyo mpaka wetu kwa kweli sio kwamba ni porous, bali uko open kabisa, kila mtu anajipitia mahali popote. Kwa hiyo katika jitihada tunazofanya kwa kushirikiana na idara zingine zote za serikali hapa mpakani.
Aidha, uingiaji wa bidhaa hizi kutokea nchi jirani zilizopo kusini mwa Afrika umekuwa mgumu kudhibitiwa kutokana na mazingira ya mpaka wa Tanzania na Zambia ulivyo. Wazambia wako Tanzania na Watanzania wako nchini Zambia. Na hata baadhi ya nyumba za mpakani, ukiingia mlango wa mbele kwa upande wa Tanzania, unapotokea mlango wa nyuma unakuwa uko nchini Zambia. Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, unaweza kujionea mwenyewe jiwe hili ndilo linalotenganisha mpaka wa Tanzania na Zambia.
Upande huu wa kushoto ni Tanzania na upande wa kulia ni Zambia. Kwa hiyo kwa wenzetu wa Zambia unaona wameshaleta mpaka mpakani kabisa. Na sisi vile vile ukienda hivi tunayo mita 50 na kuelekea upande huu kilomita 50 inatakiwa iwe wazi mita 50. Kwa hiyo nyumba zimeshawekwa alama kwa taarifu wabomoe, na wengine wameweka vizuizi. Zoezi hilo halijafanikiwa kwa sababu walipewa miezi mitatu. Lakini ndani ya miezi mitatu kwa sababu wameweka zuio la mahakama, kwa hiyo mchakato unaendelea ili kila mmoja aweze kubomoa jengo lake mwenyewe kwa sababu amejenga bila kufuata utaratibu. Sasa kwa wenzetu upande wa pili ndio bado kuna tatizo kwamba wamejenga maduka mpakani ambayo pande zote mbili. Haya maduka yaliyoko huku ndio yanayotumika sasa kwa ajili ya kupitisha hizi bidhaa haramu kama tulivyoziona kule kwenye store yetu. Kwamba upande wa Zambia kuna sheria zinazotofautiana. Kuna baadhi ya bidhaa upande wa Zambia zinaruhusiwa kisheria, lakini upande wa Tanzania haziruhusiwi. Sasa kwa kutumia huo mwanya upande wa pili ambao tukitoka hapa tutaona hilo eneo jinsi lilivyo, mtaona jinsi ambavyo watu wanaingia na kuweza kujichukulia vipodozi vidogo vidogo, na hizi basikeli mnazoziona ni rahisi kuingia tu kwa sababu control inakuwa ni shida.
Nini mahitaji ya jamii ya watu waishio maeneo haya mpakani ili kuhakikisha wanajaribu kuepuka kutumia bidhaa hizi ambazo ni hatari kwa afya ya watumiaji? Huyu hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa Agnes Sita Kijo anaeleza.
Kikubwa zaidi ambacho nakiona katika eneo hili, uhitaji mkubwa sana wa uelimishaji jamii. Unajua, tukifanya kampeni nzuri tu za kuweza kuelimisha jamii, haijalishi kama ni Mzambia au ni Mtanzania, lakini hawa wote ni binadamu, na tunafahamu kabisa kwamba bidhaa hizi zina madhara katika mwili wa binadamu. Kwa nataka kuamini pia tukiweza kufanya kampeni za kuhamasisha wenzetu walioko katika huu mpaka kuhusiana na madhara yanayotokana na matumizi ya vipodozi, tunaweza tukawagusa wenzetu wa Zambia ambao wako hapa, ni wenzetu, tunaishi nao kila siku, ili waone kwamba kuna haja sasa ya kuacha kutumia vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu. Na labda niseme tu kwa kifupi kwamba sio kwamba vipodozi vyote ambavyo vinauzwa ni vibaya.
Hapana, lakini ninafahamu kwamba kutokana na utofauti wa sheria inawezekana kwamba kwa upande wa pili, kwa wenzetu wa Zambia, kuna baadhi ya vipodozi ambavyo kwetu sisi tumeshavichunguza na kubaini kwamba vina viambato vyenye sumu, lakini upande wa pili bado vikaendelea kuwa vinauzwa. Kwa hiyo tunafikiri kuna jukumu ambalo sisi tunalo kama taasisi ya udhibiti inayoangalia tu afya kwenye matumizi ya hizi bidhaa, kuweza pia kufikia na wenzetu hapa na kuhamasisha tu. Nataka kuamini kwamba binadamu yoyote ambaye akiambiwa kwamba bidhaa hii ina madhara kwenye mwili wako, hatajisikia kuendelea kuuza, hatajisikia kuweza kuwa ni moja kati ya wale ambao wanatumia au kuuza bidhaa ambazo anajua zitakwenda kumwathiri binadamu mwenzie. Kwa hiyo mimi naamini sana tukipata eneo zuri la ukaguzi, lakini pia tukaongeza na idadi ya wakaguzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa katika huu mpaka, lakini na kufanya kampeni za mara kwa mara za uelimishaji wa hawa wananchi hapa. Nataka kuamini kabisa kama sio kuisha kabisa, lakini tatizo hili la vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu litakuja kuisha kabisa katika hili eneo la mpaka wa Tunduma.
Kampeni za uelimishaji za mara kwa mara kwa watumiaji wa vipodozi vyenye viambata vyenye sumu zinahitajika. Inawezekana tatizo hili linaweza kumalizika. Hata hivyo, tatizo hili linatokana na mazingira yaliyopo. Hebu angalia.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hapa tuko kati ya mpaka wa Tanzania na Zambia. Mita chache tu kulia kwangu ni Zambia na mita chache tu kushoto kwangu ni Tanzania. Kutoka hapa katika mpaka wa Tanzania na Zambia, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.